Alivyokuja nikamwambia, "I want you to try something for my liking." Unajua unavyotengeneza nguo unakuwa umeikata, umejua kabisa nataka kushona kitu fulani.
Yes.
Hicho ndo kitu ambacho wewe una ki imagine.
Yes.
So lilikuwa halijatimia. Ilikuwa ni mikono sijamaliza kuiweka vizuri, but nilikuwa nataka nione lina mkaaje akifunga na vifungo sote nakaje ili niweze kumalizia mikono and everything. So nilivyomvalisha lile, he came up with his own ideas kwenye ile nguo ambayo mimi nimetengeneza.
Umedesign.
Yes. Kama, but this is my idea. It's what I want you to wear. So kama ikifikia hatua mimi na yeye kuanza kutengenezeana nguo, inabidi labda yawe ana idea yake mwenyewe. Yaani mimi aniambie nataka unishonee kitu hichi na mimi nikipeleke kama alivyokishona.
Yes.
Sio, unanielewa? Lakini sio kwamba mimi kwa mapenzi yangu niseme okay, mimi nataka kumtengenezea mpenzi wangu nguo kama hii na hii na hii na hii avae, alafu that's the problem kwa sababu ndio maana sijamvalisha.
Well, that means nguo aliikataa.
Okay.
Yaani kama hakuwa ame
Hajafurahia.
yes, something that
Choices ziligongana.
Aleta mawazo yake mengine.
Yes.
yes, aleta na siku ya kataa. Lakini kila ile nguo tayari umeshaikata in a way. Alafu ilikuwa ni nguo ya haraka, inabidi avae jioni yake.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mimi nakati najitahidi kushona kitu, it was like okay.
Kwa hakuvaa.
Then yes, sasa tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, sawa tutafanya, lakini labda sio sasa hivi. Kuna vitu vingine nataka kuvifanya. Mimi nguo za kiume mimi sio mtaalamu sana wa kuzitengeneza. Kwa hiyo ni sio kwamba najua sana akiniambia rekebisha hichi na hichi na hichi na hichi mimi nitaweza kwenda kukirekebisha haraka.
Okay.
No, itabidi niende kwa mtu ambaye mimi ananifundisha kushona nguo za kiume nimwambie okay, sasa hichi kitu inabidi kufanya hivi. Mimi nakibadilishaje kiwe hivi?
Okay. Okay.
Tayari nimeshakikata hivi. Yaani sasa hiyo ni biashara nyingine. Kwa nini nisimalizie hichi? Kitenge bado ni kikubwa. Hujaipenda hii? Tumalizie.
Tashona nyingine.
Alafu tutafanya.
Uvae. Tutafanya kile kingine. Okay. No, nataka ukabadilishe sasa hivi. I can't do that. I know you can't. You just don't want to listen to me.
Kwa mwisho wa siku akuvaa hiyo nguo.
Kwa nini ulikuwa umsikilizi mpenzi wako?
Nilikuwa namsikiliza but kuna vitu vingine. Sasa mimi si ndo nashona. You got an eye ya fashion, lakini mimi ndo nashona, mimi ndo nakaa kwenye cherehani. Mimi ndo najua ugumu wa kufanya kitu fulani ukoje.
So Nally, hiyo nguo.
Yaani sasa na mimi nianze kumcriticize pale yeye anapokuwa jukwaani.
Okay.
Okay. So Nally, that means hiyo nguo hakuivaa. Na hujawahi kumshonea nguo yoyote mbali na hiyo?
Yeah, hajawahi kuivaa. No, sijawahi kumshona.
Je, unatamani mpenzi wako wa sasa kumvalisha
Au ushamvalisha na nafurahia mavazi yako?
au umeshamvalisha? Huyu mtoto vipi?
Kwa nini nimwambia nina mpenzi wa sasa jamani?
Kwa muda mrefu hivi. Wewe sister au? Eh?
Yeah, I wish. Yes.
Kwani nyinyi mmeachana lini?
Si nimekuuliza hapo umeniambia tu dakika mbili nyingi hapo, asipopiga simu unaendelea kwenye mahusiano mengine. Hata kama mmeachana leo, kesho unaweza ukawa na mwanaume mwingine na ukawa unafurahia tu maisha yake fresh.
Ni mimi au unaongea na simu?
Naongea na yake.
Nally, pole sana kwa leo, tuvumilie, lakini sisi binafsi tumesikitishwa na hiyo habari. Tulikuwa tunaisikia tu mtandaoni, inapita inapita.
Yeah.
Mtandaoni mbona this
Mmefuta picha zenu zote watu wawili.
Mtandao kwa sababu kwa watu ambao
Mmekuwa mna picha nyingi za Idi Mubaraka zile, mmekuwa mmevaa abaya, eh?
pamoja.
Kavaa mpaka abaya mpya kabisa ile kichwa.
baya.
Sasa yani kidogo mlikuwa mnatugia sisi wakati mgumu, lakini leo tumekutana na wewe, which is au ni maisha pia, tusahau maisha mengine. Tisi, narudia kwa mara ya mwisho, tubaki kwenye kazi sasa. Tuache masuala ya taji.
Yeah, please.
Au na lingine, yani tufute sasa hivi masuala ya taji. Nally ana ngoma mpya I Love You, si ndio? Umefanya na Konta.
Mi na kitu kimoja naomba cha mwisho kabisa.
Oh.
Umekuwa Masters at Work kwa muda gani?
4-5 years.
5 years. Kuna mabaya na mazuri. Mzungumzie boss mazuri ambayo
Exactly.
Kwa kazi.
kakufanyia. Yes, kwa kazi.
Yeah, actually ni mwanzo pale ulivyoniuliza kwenye fashion nikasema there is a lot of things ambavyo I'm proud of nimefanya naye, tumeshirikiana naye.
Sure.
He's a really good man. Taji is not a bad man. If kama kuna vitu ambavyo tunakwaruana ni kwa sababu ya ubinadamu, but he is not a bad man. He's a really good man. Kama ana mwanamke sasa hivi, I'm proud. I'm happy for you, my darling. Enjoy. It's your time.
Akisema mrudiane.
Nope.
Why?
Tena unarudi kwenye masuala ya taji. Hiyo sasa tisi unakuwa
Mimi jamani,
Akisema amesema he's a good man.
sisi tushafunga ukurasa.
That's why.
Yeah.
Yani
he's a good man. Maybe he was not good for me. Maybe he's good enough for me. You know, hata kama ukiwa unafanya kazi sehemu ukapeleka CV ukiwa overqualified hawakupi kazi. Sijui unanielewa. Yaani wanaona kama yani Yeah, yani labda ni he was
Utawasumbua.
Sawa, tuyafunge hayo.
overqualified.
Mziki wa kwanza kurekodi ukiwa unajitegemea ni mziki gani?
I Love You. Hata Far Away mlivyopiga ni nyimbo ya pili kwenye yes.
Ambao nani? Okay, ya pili, sawa. So live tumeona kuna Kontawa
Yes, na Platform.
na Platform.
Yeah.
Ngoma ambazo umemshirikisha msanii mwingine ukiwa ndani ya Masters ni ipi?
Aha, ambayo nikiwa wa kiume.
Wa kiume. Yes.
Ipo ambayo nimefanya na Negesi, ipo ambayo nimefanya na Barnaba, nimefanya na wasanii kutoka nje ya nchi kama Kenya, I mean Uganda, Jamaica.
Kwa hiyo ukipiga mahesabu hawa hawajaachana muda mrefu sana.
Yeah.
Nilikuwa naangalia yale mauno kama mtoto wa Kitanga. Mashaallah.
Mimi mtoto wa mimi Masai.
Hatuongelei masuala ya Taji. Nikumbushe, nimekumbusha tu.
Msaidie kumkumbusha.
Yaani nimekukumbusha lakini then ongea sasa.
Mimi sizungumzie hayo.
Okay, sawa, ongea, nimekukumbusha tu.
Nilikuwa nataka nikwambie tu kwamba una kiuno kizuri ukicheza, kwa sababu mwanamuziki lazima awe na sifa ya kunyumbulika anapodance. Aidha mikono, sawa? Miguu kwa ajili ya step na mwili wake. Mnyumbuliko tunaona wapi? Kwenye kiuno. Nyimbo za makabila mbalimbali kwenye mikoa mbalimbali Tanzania kuna kila aina ya mnyumbuliko. Wengine wanacheza mabega, sawa? Ehe. Kama Wagogo wanacheza mabega. Umeelewa? Watu wa Kitanga kiuno. Wanyamwezi na wenyewe ni viuno.
Tabora.
Sawa, Tabora. Kuna wengine kama Wasukuma migobogobo hiyo ni mwili mzima nguvu nguvu, si unanielewa? Simaanishi kwamba huko unapofikiria wewe.
Kwa nini nifikiria hapo mjomba?
Si umeelewa? Kwa Nali ukimwona anacheza huwezi kujua kama anatoka Arusha, utasema pengine anatokea Tanga.
Tanga. Sawa.
Kosa langu sasa mimi nini, mtoto wa watu?
Hapo no, nilijua unataka kuongea masuala ya muasisi. Kwa hiyo umeongea vizuri sana mjomba.
Unaona anavyoongea?
Sifa nzuri sana mjomba. So Nally, hii ni video ya kwanza umefanya nje ya Masters. Imekuja mpaka kikawaida tumezoea featuring mbili.
Malizia, malizia Masters at Work.
Sawa. Masters at Work ya Taji Liundi basi. Wengine hawajui Masters at Work ni nani. Yes. Tumezoea kuona collab za maybe Nally na Kontawa, Nandy na Willy Paul, Barnaba na Nally. Kwa kweli kwa nini imekuwa ni chati ni unakuta Nally Kontawa Platform? Kwa nini uliamua kuwashirikisha wanaume wawili kwenye video moja?
Okay, this long story short ya huu wimbo nilikuwa nimeshautengeneza, nimeshaushutia video yangu ya kawaida kawaida.
Okay.
Yes, and nikawa nataka
Yaani video ambayo ulikuwa unasimamiwa na Masters at Work au ya kawaida ukiwa unamaanisha nini?
hapana. Ya kawaida tu ya bajeti ndogo.
Ndio kawaida.
Budget ndogo, okay.
Yes, yani kwa sikuwa nimechukua kama wimbo mkubwa sana. Lakini sasa kipindi tunasafiri sana kwenye mwaka mmoja wa mama na nini na wasanii wengi wengi tulikuwa kwenye kampeni ile. Kwenye basi lazima mnapiga ngoma. Kwa mimi nilipiga I Love You kabla haijatoka, kabla sijaitoa.
Yes.
Yani, lakini kila kitu kiko tayari, nimeshapandisha kwenye platform, yani kama siku tatu mbele ulikuwa ndo unatoka.
Okay.
Kwa hiyo nikaupiga. Wasanii karibia wengi kwenye gari wakaupenda. The song, beat yake nini, yes. Kwa hiyo Kontawa akaniambia, Nally nitumie hiyo ngoma. Platform naye akaniambia nitumie nisikilize.
Okay.
So waliomba kuwepo kwenye wimbo.
Wao wenyewe kwa mapenzi.
Kwa mapenzi.
Mganga wako mkali.
Kwa mapenzi. Mimi sikumfuata Platform kumuomba naomba ushiriki kwenye wimbo wangu. Alipenda wimbo na aliniambia. Na alini drive kutoka nyumbani mpaka studio tukaenda kurekodi.
Wow.
Na studio ambayo nilikuwa nime
Nani?
Alikufanyaje?
Platform.
Nani?
Platform.
Ehe.
Alini drive.
No, okay, sawa.
What?
No, nilitaka wewe kujua yani. Sasa tunataka kuelewa.
Yes. Yes.
Tujue kwamba sasa hivi kuna nani. Ni mfano imetolea tu, tuendelee, eh?
Okay. So kutoka nyumbani mpaka huyu dada
Bora wewe rafiki yangu mimi.
mpaka studio. Najitahidi kuwa rafiki zenu wote, lakini kuna sehemu mnanikataa nyewe, mimi nashindwa kuelewa.
Nikitaka kuuliza ilikuwaje kudrive kutoka nyumbani mpaka studio, hapo tuache tuendelee na huko.
Aha, kwa sababu sasa mimi sina gari. Kwa hiyo yeye ana gari, kwa nini tutumie Bolt?
Kwa mbona unauliza maswali kwa mfano afu anajibu?
Kwa mfano sawa, afa anajibu umeona?
Sina gari. Kwa hiyo yani yeye alitumia usafiri wake, tukaenda studio, akafanya ngoma, tukamaliza, tukananili. Then they were the one ambao walikuwa
Kwa mfano mlivyomaliza ule usiku mliomaliza ile ngoma mlienda wapi na Platform?
mimi nirudi nyumbani.
Okay. Na Bolt ama alikurudisha?
Alinirudisha mpaka nyumbani. Nilikuwa na tuko wengi, mimi, yeye, Platform na rafiki yangu kuna ambaye alikuwa
Yeye ndio
Alikurudisha afu
naye
Platform hiyo hiyo.
akakuacha tu akaondoka.
kaka yake. Yes.
Okay.
Akakuacha tu.
What are you anticipating here?
Sawa, na kwa Kontawa pia ilikuwaje?
Kontawa tulimshusha wapi? Tulimshusha.
Oh, hiyo ilikuwa ni same day kwamba wote mlikutana?
Yes, tulienda wote studio. Tulimshusha.
Tip top au
Tulimshusha, hapana, yeah, alikuwa anakaa Changanyikeni, so tulimshusha sehemu ambapo ilikuwa ni rahisi yeye kufika nyumbani. Yes, alafu endelea na safari na wakati.
Sawa. Mimi unachoniambia unafikiri nabisha?
Wewe, amna, kwa nini ubishe?
Mimi ni nani nibishe sasa?
Haiwezi kukataa.
Mtu amedrive kutoka nyumbani mpaka studio na kamrudisha mpaka nyumbani usiku.
Alafu ngoma sio ya kwake.
Alafu mapenzi ya dhati sana.
Wimbo unaitwa I Love You.
Hongera Nali.
Tafadhalini.
No, hongera, nyimbo ni nzuri.
Mbona kama sielewi mnaelekea wapi?
Utaelewa baadaye, baada ya show utaelewa.
Sasa hivi huwezi kuelewa, utaelewa baadaye.
Tutakuelewesha baadaye.
Utaelewa siku zijazo.
Kwa kweli.
So Nally, nyimbo ulikuwa ushafanya kila kitu ushamaliza.
Yes.
Hizo touch zao waliingiza upya ama walifuta? Yaani ilikuwaje? Ni ile ambayo umemaliza?
Tulifuta verse yangu ya kwanza.
Okay.
Yes, kwa hiyo wao wakakaa pale mwanzoni.
Producer nani?
Producer anaitwa Sizo the Boy.
Okay. Studio inaitwaje?
Sizo Entertainment.
Mpe shout out, kafanya kazi kubwa sana.
Yes. My brother, bless you. Ngoma kali tumefanya, unaona kama sharp kama hayo. Sasa nataka kufanya remix na nini.
Tuna maswali tumeweka spare, tutakuza baada ya show. Kwa hiyo usituchukulie poa.
Mimi nitaanza kuwasuta nyie, maana kama
Hivi unajua, sikiliza.
Usichukulie poa, tumekuheshimu ujue.
mmenipania.
Kwenye showcase, yani wewe jifanye unatubania leo ngoma nyingine zitakuja na siku tutakuita hapa, na uzuri hizi show zote zipo.
Tumekuheshimu sana ujue. Ila Taji atakuja. Tuna kila records.
Tunazo.
Kwa hiyo usijimalize sana.
Mimi bwana mimi. Yeah.
Yeah.
Hey, hivi kwa nini nilipokea simu
Hongera sana.
Ukizungumza na sisi
yako? Mbona kwa mambo haya?
Kwa kutulia, ongea kwa kutulia.
na ulipokea kwa sababu ilikuwa usiku umelala, ukujua nani anakupigia.
Yani
Ukiongea na sisi ongea kwa kutulia mama. Hifadhi maneno yako. Sawa. Kazi ni nzuri, I love you. Shout out kwa producer, kwako pia idea nzima, na pia pongezi kwa Kontawa na platform, sababu ni nadra msanii kuomba kuingia kwenye ngoma ambayo ishatoka. Na wewe pia ni shout out pia kwako wewe, sababu kukubali kuishusha na kuipandisha upya.
Na kuipandisha tena, sure.
So sasa hivi mwanzo ulikuwa umekaa muda mrefu, nyimbo ilikuwa zinasuasua kutoka. Maybe ndio kwa kipindi mmeachana. Je, sasa hivi tutategemea kwamba unarudi kwenye system Nally Chuga Princess baada ya I Love You na Far Away, au nini kinaendelea?
Okay, as I said earlier, sasa hivi niko nimesaini mkataba na distribution company kubwa tu. Kwa hiyo hata ngoma nikiwa naachia nitaachia kwa mpango, lakini pia zitakuwa ni ngoma kubwa, sio ngoma za ya kwa kusuasua.
Okay.
Kwa hiyo nikishaweka mipango sawa, and everything kikishakuwa in a line, ngoma zitakuwa ni ngoma juu ya ngoma.
Na approach yako wewe na Ziki ilikuwaje? Wewe uliofuata pia au when you guys mmekutana vipi?
Aha, kulikuwa kuna seminar or access, all access.
All access seminar.
All access, yeah.
Yes, ya Basata waliandana na Music in Africa.
Okay.
Yes, so walikuwepo wananilio wengi, distribution company nyingi ikiwemo Ziki, Spotify, zile zote, yes, wote walikuwepo pale.
Zile kubwa, yeah.
Universal zote zilikuwepo. So kati ya watu ambao walinisikiliza na walinielewa na walikubali kufanya kazi na mimi ni Ziki.
Okay.
Yes.
Mimi nahisi ni Kiingereza kimekusaidia.
Niliongea naye hata anaongea Kiswahili kizuri tu. No, wewe kwamba Kiingereza kimenisaidia. Labda nilikuwa naelewa waliokuwa
Kwa hiyo ina maana Nally, ina maana
Nali,
wanayazungumza pale.
kitambo ulikuwa haushiriki hizi semina ambazo zinatoka za wanamuziki kukutana pamoja gathering nyingi au kwa wakati uko masters?
Nimeshiriki sana. Yeah, nimeshiriki.
kwa nini ulikuwa upate nafasi?
Yaani mbona ulikuwa pale haya mashavu ambayo sasa hivi tunayasikia sasa? Yaani ndio tunashindwa kuelewa.
Kama hii na Ziki, actually mpaka na sign na Ziki, na sasa tulikuwa still tunazungumza. Kwa hiyo anaelewa mpaka process zote na nini. Yaani the fight ilikuja kuwa between kwamba yes, I needed a manager ambaye anaweza akasimamia kazi kwa sababu we are going to sign mkataba na kampuni kubwa, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuwa mtu ambaye anaweza akawa yuko front, sio mimi tena.
Manager.
Bili mimi niwe msanii, nisideal na vitu vingine. Yeye abaki kuwa boss. Tuna mtu ambaye yuko pale kati. Kitu hakijafanyika tuna mtu wa kumblame. Si unanielewa?
Okay.
Ndio kazi ya manager.
Kwa nini hamkunipa kazi hata mimi au IK au manager?
Excuse me. Ndio kazi ya kuwa manager kwamba yani kama ngoma haijaenda sijui jifanya nini. Yani wewe una mtu tu kwenda kumshushia lawama. Yani imfai simfai, yani wewe tayari yupo mtu pale katikati.
Yeah. Kwa nini hii ngoma haijafika Azam TV?
So that means sasa hivi huyo manager ambaye ulikuwa unamtaka wewe unaye?
Yupo, but tulikuwa tunatakiwa tufanye kazi Masters at Work kushirikiana naye.
Okay.
Si unanielewa? Haikuwa afanye kazi na Nally.
Kwa hiyo kama ni sasa hivi mimi inabidi ni approach upya, nimpe plan yangu mpya.
Ambaye ni nani manager ambaye si ni manager?
Nimpe, yes, ni manager.
Ama pia ni hawezi kutajwa sababu ambaye ulitaka kufanya naye kazi chini ya Master sasa hivi ushatoka, ni nani huyo manager?
Yeye alikuwa anakuja kuwa manager Masters at Work na wasanii wake wengine ambao wanadili nao.
Sasa kama wewe na
Kwa hiyo ishakufa tayari deal.
kama wewe na nani na mmeachana na hata hiyo pia deal, kwa sababu alikuwa anakuja Masters at Work.
Mmeachana.
Yeah, ndio maana nikasema kama nikitaka kufanya naye kazi inabidi ni approach upya, nimpe plan yangu.
Sisi hatutaki.
Why would you want to deal na mtu ambaye
Sisi Masters at Work hatutaki.
Nyie kama hamtaki, si nyie hamtaki.
yupo Masters?
Yeye hayupo Masters, ni mimi nilikuwa namleta akae pale.
Basi itakuwa kuna
Kwa hiyo ni kama hata kama ni deal, it's still on my hand.
okay, hapo sasa tumekuelewa.
Kwamba nikitaka nifanye no, yani ni kwamba tu yani
Una jeuri saizi. Kuna kitu gani kinakupa jeuri?
Fashion kushona kumempa jeuri sasa hivi.
I'm happy.
Kumbe ulikuwa huko wapi?
I was happy, but I'm still happy.
You're more happy right now. Sema you're more happy.
Happier.
Yes, thank you.
Tutarajie lini tunapata muziki mpya?
Soon enough.
Okay.
Yes, I promise soon enough. Ni kazi nyingi ambazo actually zipo nimefanya, nimeshirikiana na wasanii wakubwa wengine hapa hapa Tanzania, kwa hiyo kazi zinakuja. So nilikuwa nataka kuachia ngoma hivi karibuni, lakini nikapata changamoto kidogo za afya, kwa hiyo nikawa nimekaa pembeni kwanza, ni deal na afya yangu, afu ndo nirudi
Nyimbo hivi karibuni.
Okay.
kuachia ngoma.
Sawa, Nally, sisi tunakushukuru sana.
Asante.
Asante kwa time yako. Umekuwa mtoto mzuri. Nimekupigia simu usiku, umerespond. Ukipigiwa simu usiku sauti ni nzuri sana.
Sema hivi, ulimpigia simu akiwa peke yake usiku.
Na nikapokea.
Tuendelee.
Mimi sijui kama alikuwa peke yake.
Alikuwa peke yake.
Inawezekana alikuwa na
Angekuwa na mwasisi asingepokea hiyo simu. Sasa si ukweli. Nani ungepokea simu usiku ya mwanaume mwingine? Usije pale anajibu tu ukweli. Ungepokea simu. Just short answer.
Hata mimi napiga, utakiwa kupokea simu.
Short answer, yes or no. Ungepokea simu usiku ya mwanaume mwingine?
Alafu namba ngeni.
Yeah, thank you.
Kwa usingepokea.
Namba usiku anapokeaje usiku?
Yeah.
Namba ingepokelewa, ingewekwa loudspeaker.
Saa 5. Saa 5.
Ingewekwa loudspeaker hiyo simu.
Hicho kipindi mlikuwa wapi kuniambia muda wote?
Mimi mbona
Kutwa nzima mlikuwa mjui kama kesho mnanihitaji?
Nali,
Saa 5 usiku.
mimi nimeoa. Napigia simu mpaka saa 6 na wanamuziki kwa ajili ya time, tuna rekodi lini, fixed time.
Atakuponza.
Mke wangu mimi
Atakuponza Nally.
Mimi hata niponza kweli, mimi naona kama
hana problem. Kwa nini wewe iwe hivyo?
Kwenye mahusiano yako haya mapya atakuponza, usimuige.
wewe ni mwanaume. Yeah, kwenye mahusiano yangu mapya. Hivi kumbe nina mahusiano mapya nimesema?
Mapya hayo. Oho. Huyo ambaye kumshonea nguo ni nani?
Katika miaka mitano ambayo umekuwa na Taji, umechepuka mara ngapi?
Tena. Mjomba.
Okay, honest speaking. Nikiwa na mahusiano na Taji sijawahi kumcheat.
Atakuja hapa tutamuuliza.
Uongo.
Yes, mtamuuliza. Sijawahi kumcheat.
Sawa.
Yes,
Neno moja upata kumalizia?
Ongera. Akashaongea neno Taji, akashasema.
amesha suspect watu wengi, ameshasema na cheat na watu wengi, but sijawahi kumcheat personally. Mimi kama mimi nikiongea uhusiano,
Na uzuri wa Nally, she was so open and happy at that time. Yuko na mwasisi.
Nali, nakushukuru.
Kwa tegemea wao mengine mengi sana.
kiukweli kabisa mimi jamani, why are you dragging Moko into this?
Mpenzi wako ni nani sasa hivi?
Kwa kweli.
Anaitwa kwa kweli.
Ila unapomshonea nguo huyo mpenzi wako mpya, usisahau mimi na TC pia.
Usisahau na sisi wawili kutushonea,
Yeah,
Mashati.
kutudesignia.
najua huyu tuna mpango wa kuoana.
Huyo ametisha.
Mtazamaji wa Showcase, tunakushukuru sana kwa time yako ambayo umekuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tunakwenda ukingoni. Tumekuwa na mwanamuziki kutoka Masters at Work, alikuja akiwa Masters at Work. Tulikuwa tujui, kumbe sasa hivi hayupo tena.
Hayupo tena.
Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtoto wa Mlali Kongwa. Tukutane kwenye showcase ijayo, na usiache kwenda kusubscribe kwenye akaunti Azam TV TZ, Instagram, Twitter pamoja na Facebook Azam TV TZ. Njoo ni follow pia mimi akaunti yangu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook na Clubhouse natumia Timothy Chelula.
Sawa, mimi sipo Clubhouse, niko Instagram IK the Host, niko Facebook Irene Lawrence Haule. Shukran sana, lakini pia nikufahamishe tu mimi ni yule wa the beautiful from Kanyigo without comma, ni nukta tunaweka.